Tafadhali jina tu.
Kanisa ikiongozwa na Bishop ambaye alikuwa hapa na waumini, Your Excellency the President and all protocol observed, Abekhuli be Malava, mama mjane, mama yetu, na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Adrian Malulu Musonye, mimi ndio last born wa boma ya mheshimiwa, lakini wameniambia niseme jambo moja tu, lakini kuna wimbo moja ambaye mheshimiwa alikuwa anapenda. Pali hapa sikutaka ili niheshimiwe, na yani kute mashaka sawa sawa na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, kati kute mashaka sawa sawa na wewe. Ule ambaye amelala hapa ni kiongozi. Tumepoteza watu wa Malava, tumepoteza kiongozi yule ambaye alikuwa analipia wanafunzi karo bila kubagua, mayatima alikuwa anawalipia karo, wale ambao walikuwa wagonjwa hospitalini alikuwa anawavisit na anawasaidia, wale ambao walikuwa wamefiwa alikuwa anakuja kwa mazishi na anasaidiana, mabarabara amejenga, mahospitali amesaidiana, mashule amejenga. Watu wa Malava tumepoteza. Mungu alitupa baba, na nyinyi watu wa Malava mkaona ni vyema mpatie huyo baba yetu fursa ya kuwa kiongozi, naye akawa kiongozi. Jana nilizungumza kwa mapana, lakini Mheshimiwa Rais hakuwa hapa. Nilipeana brief history of his political journey, haswa ile ya 2022 ambayo ilikuwa ya nguvu sana. Mheshimiwa Malulu Injendi alikuwa yule ambaye kwa kimombo tunaita a loyal servant leader. Alisimama na Mudavadi kwa sababu aliamini hapa Western, jamii yetu ya Mulembe, wakati mmoja tutakuja kutoa rais ambaye ataongoza Kenya hii, na ndiposa akaamua kutembea na yeye katika hiyo safari. Lakini alikuwa pia anapenda Rais William Ruto kwa sababu zile ideologies na yale mipango ambayo Rais William Ruto alikuwa naye kwa taifa letu la Kenya, Mheshimiwa Malulu Injendi aliyapenda sana. Na vile ambavyo Mudavadi na Mheshimiwa William Ruto walishikana, Malulu Injendi alifurahi sana, kwa sababu hapa aliona hapa safari yetu ya kukaribia katika uongozi unaendelea kukaribia na unaendelea kufika. Hata ukiangalia vizuri katika chama cha ANC hii Kakamega yote, yule mbunge ambaye alisimama na Mudavadi mpaka mwisho na akasimama pia na Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto mpaka mwisho ni huyu ambaye amelala hapa, Malulu Injendi. Alikuwa kila jioni akikuja nyumbani alikuwa anasema, siku moja, siku moja hii jamii ya Mulembe itakuja kutoa kiongozi, na siku moja, siku moja tutakuja kuungana. Wakati huo alikuwa ameanza kutembea na Spika Wetangula, tembea na Mudavadi, tembea na naibu na Rais William Samoei Ruto. I made a clarion call to the Prime Cabinet Secretary yesterday, and maybe I should just make it again today in the presence of the President and the Speaker of the National Assembly and the leadership of Parliament. The man lying here had a vision that one day a son of the Mulembe would become the President of the Republic of Kenya. Nikusihi tu Rais William Samoei Ruto, hawa watoto wetu ambayo umeshikana nao, zidi kutembea nao in memory of Malulu Moses Injendi. Ni hayo tu, lakini Mheshimiwa Malulu Injendi pia vile mmekusanyika hivi, alikuwa anatamani sana umati kama huu ambaye akiongea wanamjibu. Alikuwa anatamani.
Niko na request kidogo tu, sijui kama mtakubali. Nataka niseme yale maneno ambayo alikuwa anapenda kusema, alafu in memory of Malulu Injendi mtajibu. Vana veru, vana veru, mulambura kweli. Asanteni.